To answer your question, speaking of the most beautiful woman in Tanzania, Hamisa is like, we've been friends. We've been friends long time, and kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinatufanya tusiwe proud of each other for our friendship. Number one, wakati tunaanza kuwa marafiki, alikuwa yupo kwenye relationship ambayo mimi pia nilikuwa naheshimu na moja nyingine, and ikafikia hadi akapata mtoto, ndo that's mambo ya kifamilia, I don't want to go deep to that kwa sababu it's not my business. But kwangu mimi tungekuwa friends proud kama hivi tunavyopostiana friends, ingeonekana kama revenge, ingetafsiriwa kama revenge kwamba kwa sababu ana noma hivi na hivi kwa mshikaji ameona hivyo. Lakini ikaenda vitu vikaisha, na you can see kwamba hatuvioni, inawezekana vikaviwepo kwa sababu ni mambo yao wenyewe, lakini in public hatuvioni, so hakuna sababu ya mimi kuhide kwamba she my friend, we've been planning to work kufanya nyimbo, so yeah, we friend, we good friends long time. Lakini pia ukiachana swala mtoto, pia urafiki wetu umepitia vikwazo vikwazo.
Eh.
Also she was almost to get married na one of my brother ambaye kwa moja ama nyingine ana mchango mkubwa sana kwenye sanaa, ni kati ya wadau wakubwa sana wa muziki Tanzania.
Mm.
So also sikutaka ionekane kwamba sasa mbona friends vinakuwa kwaje, lakini pia nao vikaenda vikaisha. So I think it's right time to be proud of each other. So she my friend na nimemwalika kwenye show kesho inshallah, kwa majaliwa, depend on her schedule, maybe we can be together, you never know, nobody.
Anaweza akaja.
Yeah, but I have invited her, yeah, for sure.
Nice. Ni